Kweli kweli umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwema kwetu Bwana. Asante Bwana, tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Mahandoroboshiteria makamandorababa irakapa ya mandorobosha baba. Asante kwa kibali hiki ambacho umetupa. Asante katika jina la Yesu, umetupa kibali hiki, umetupa upendeleo huu. Asante Bwana Yesu, hata nafasi uliyotupa, nafasi imekuwa ya thamani kwetu, maana Bwana tumetenga muda kuzungumza nawe, na umetusikiliza pale tuliposema nawe, tulipoita Bwana uliitika, tuliposema nawe Bwana ulitusikiliza. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako nyingi na wema wako mwingi, wema wako mkuu. Umekuwa mwaminifu kweli kweli, umekuwa mwema kweli kweli, umekuwa nguvu kwetu kweli kweli, umekuwa msaada kweli kweli, umekuwa Bwana utoshelevu wetu kweli kweli, umekuwa utoshelevu wetu Bwana. Tulipopungukiwa wewe ulitujaza, tulipoishiwa wewe ulitutekea vitu, tulipokata tamaa ulitutia nguvu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Rikamanduru mushindiria makapa ya mandurubo irakapa ya mandurubo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Irakapa ya mandurubo shitiria mandarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Iramanduru mushindiria makapa ya mandurubo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo. Umesema Bwana katika neno lako, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba. Umesema Bwana, watu wako walioitwa kwa jina lako wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, wakakutafuta uso, utasikia kutoka mbinguni, utawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Iramandoromoshiniria mandara mandoromosheteria baba. Asante tena Bwana, asante tena Bwana, kwa sababu tumeelekeza nyuso zetu kwako, tumekuelekezea Bwana nyuso zetu kwako, tumeelekeza Bwana nyuso zetu kwako Bwana. Tunakutaka Bwana na nguvu zako, tunakutaka Bwana nguvu zako, tunakutaka Bwana na wema wako na hekima yako na maarifa yako na ushindi wako na uvuvio wako. Tuvuvie tena Roho wako Mtakatifu, tuvuvie tena roho wa hekima, tuvuvie tena roho ya maarifa, tuvuvie tena roho ya uweza Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, maana umesema sitawaacha yatima, nitawapa msaidizi mwingine, naye ndiye Roho Mtakatifu. Atakaa nanyi, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote, atawapasha na hata habari za mambo yajayo. Asante Bwana Yesu, umetupa Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu, umejifunua kwetu kwa namna nyingine, umejifunua kupitia Roho wako Mtakatifu, umejifunua kupitia Roho wako Mtakatifu, kama vile Mungu Jehova ulivyojifunua kupitia Yesu Kristo, ulijifunua kupitia Yesu Kristo, wakujua, wakutambua. Maana imesema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo neno hakuna chochote, hakuna chochote kilichofanyika kingefanyika. Na ndani yake ndimo mlimokuwa na uzima. Uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Lakini haikuishia hapo, neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Na huyo neno hakuishia hapo, akatuzaa, akatuzaa ramandurushatarababa. Maana imeandikwa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu wala si kwa mwili, bali waliozaliwa kwa Mungu, waliozaliwa na neno la Mungu. Asante Bwana, umesema si ni mbegu isiyoharibika tuliozaliwa kwa neno la Mungu. Ni matokeo sisi ya neno la Mungu, ni matokeo mimi ya neno la Mungu. Asante Bwana, kwa sababu mimi ni matokeo ya mbegu isiyoharibika, ni matokeo ya neno la Mungu. Katika jina Yesu umenitengeneza, umenitengeneza Yesu, umenitengeneza Yesu, umenitengeneza Yesu, umeniunda Yesu, umenifinyanga Yesu. Umenitengeneza Bwana Yesu, umenitengeneza kwa namna ya ajabu, umenitengeneza kwa namna ya kutisha, umenitengeneza kwa namna isiyoelezeka kwa akili za kibinadamu. Asante Yesu, asante kunitengeneza kwa namna hiyo. Umetengeneza maisha yangu, umetengeneza Bwana Yesu tabia zangu, umetengeneza Bwana mienendo yangu, umetengeneza Bwana, umenitengeneza, umenitengeneza kwa namna ya ajabu. Ninakushukuru Bwana kwa kunitengeneza, ninakushukuru Bwana kwa kunitengeneza, ninakushukuru Bwana kwa kunitengeneza. Sikuwa hivi, sikuwa hivi Bwana, Nilipofika wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza Bwana, umenisaidia, umenitoa ulikonitoa, ukanileta hapo uliponileta. Asante Bwana Yesu, kule ulikonitoa kulikuwa mbali, kule ulikonitoa nilikuwa sitaweza lolote, lakini Bwana umenisaidia, hata sasa umenisaidia, hata sasa umetupigania, hata sasa Bwana umetusaidia. Asante Bwana, haukuona Bwana imetosha, uliweka Roho wako Mtakatifu ndani yangu, uliweka Roho wako Mtakatifu ndani yako. Wewe ulinipa na Roho wako Mtakatifu nikae naye, ulinipa na Roho wako Mtakatifu nikae naye, ili anifundishe, ili anikumbushe, ili aniongoze. Haukuona inatosha Bwana, umenipa na neno lako Bwana, umenipa na neno lako Bwana liniongoze, umenipa na neno lako Bwana linihekimishe, umenipa na neno lako Bwana linitie nguvu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, umenipa na neno lako. Neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu, inanimulikia kila ninapopita. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Neno lako ni upanga ukatao kuwili, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Neno lako jesi kama moto, wasema Bwana, na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Asante Bwana, umenipa neno lako, umenipa neno lako ambalo limenipa hekima, umenipa neno lako ambalo limenipa ufahamu, umenipa neno lako ambalo limenipa uweza, umenipa neno lako ambalo limenitakasa, maana umesema umekuwa safi kwa sababu ile neno niliyowaambia, tena uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Asante Yesu, asante Bwana Yesu. Nina kila mengi ya kusema Bwana na wewe, nina mengi ya kusema na wewe Bwana. Kama Bwana nikielezea yote, hata kama mbingu zingekuwa karatasi Bwana, zisingetosha kuelezea wema wako, zisingetosha Bwana kuongelea ukuu wako, zisingetosha Bwana kuleta habari za watu wengine ambao uliwatendea makubwa, zisingetosha Bwana kwa namna ulivyotupigania sisi wanadamu, zisingetosha kuelezea. Hata kama Bwana bahari ingekuwa wino, usingetosha kuandika, usingetosha kuandika. Habari zako ni kuu, habari zako ni nyingi, habari zako Bwana zimeenea kila mahala. Tumekuja Bwana nyumbani mwako, tumekuja Bwana katika nyumba yako, tumekuja Bwana jioni ya leo, tumekuja Bwana siku ya leo, tunakutaka neema yako Bwana izidi juu yetu, neema yako Bwana izidi kwenye maisha yetu. Tunaleta familia zetu Bwana, watoto wetu wa kike na wa kiume ambao umetupa Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya watoto, maana umesema ni baraka, ni baraka. Uzao wa tumbo ni thawabu, uzao wa tumbo ni thawabu, uzao wa tumbo ni thawabu. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wetu, asante Bwana kwa ajili ya watoto wetu wa kike na wa kiume. Umetupa Bwana watoto wazuri, umetupa Bwana watoto wema. Asante Bwana kwa ajili yao, asante Bwana kwa ajili ya ndoa. Asante Bwana kwa ajili ya wanandoa, asante Bwana kwa ajili ya wanandoa. Umewaunganisha, maana imeandikwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Umeunganisha kwa kusudi lako Bwana, maana kila ndoa imebeba kusudi lako, kila ndoa imebeba mpango wako. Ninaomba Bwana hata na wale ambao bado hawajaingia katika ndoa, ninaomba Bwana mkono wako, ninaomba Bwana huruma zako, ninaomba Bwana rehema zako, ninaomba Bwana wema wako juu yao. Watetee, wasaidie Bwana, wasaidie e Bwana, watetee e Bwana, wapiganie e Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Ni maombi yangu Bwana jioni ya leo, ni maombi yangu Bwana leo jioni ya leo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya wazazi Bwana, ninaomba Bwana wazazi wape hekima ya kulea familia zao, wape fahamu, wape akili, maana imeandikwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Msaidie huyu mama, msaidie huyu baba, msaidie huyu mzazi, msaidie huyu mlezi. Bwana mpe hekima ya juu itakayo juu, maana imeandikwa hekima ishukayo kutoka juu ni njema, wala haina uongo ndani yake. Lakini hekima hiyo imehakikishwa, hekima hiyo ni safi, hekima hiyo ni sawa. Ni tofauti na hekima ya kidunia. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba Bwana kwa ajili ya wafanyabiashara pia, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya wafanyabiashara ya Bwana, umewapa mitaji Kufanya biashara, umewapa mitaji ya kufanya biashara, umewapa biashara za kufanya. Ninaomba Bwana kwa ajili yao, umesema utabariki kazi za mikono yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na waleta wafanya biashara wote Bwana katika nchi ya Tanzania, na waleta wafanya biashara wote katika mkoa wa Dar es Salaam, na waleta wafanya biashara yote katika wilaya zote za Dar es Salaam na kata zake na tarafa zake na vijiji vyake. Ninaomba Bwana mitaji yao ikaongezeke, hata wale ambao Bwana wako mbioni kuingia kuanza biashara, ninaomba Mungu waongoze katika biashara njema, waongoze Bwana, wajue aina ya biashara ipi, na waongoze maeneo ya kuiweka hiyo biashara kwa damu ya mwana-kondoo. Wafungulie milango Bwana, Bwana wabariki kwa kazi ya mikono yao. Ramanduru shata na mama, umesema Bwana utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, nguvu za kupata utajiri, nguvu za kupata utajiri. Hakuna mwanadamu aliyepata utajiri kwa akili zake, lakini kuna nguvu ambazo Bwana huwa unaziachilia, unaziachilia kwenye mikono ya watu, unaziachilia kwenye vinywa vya watu, unaviachilia kwenye miguu ya utafutaji ili watafute mali. Ninakusihi Bwana, achilia nguvu hizo Bwana kwa ajili ya wafanya biashara, achilia nguvu hizo Bwana, hata yule mfanya biashara mdogo anayeuza aliye na mtaji mdogo, naomba Bwana ikuze biashara yake kwa damu ya mwana-kondoo, mfungulie milango apate wateja kwa damu ya mwana-kondoo, mweke katika position nzuri ambaye atapata wateja kwa damu ya mwana-kondoo. Rekamandurubosheteria mandala baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo inakuja kwako Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Na waleta wanafunzi wote kuanzia chekechea kwa damu ya mwana-kondoo, na waleta wanafunzi wote wa shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Ninawaleta wanafunzi wote wa sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6. Ninawaleta Bwana wanafunzi wote wa chuo kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 4. Bwana, ninaomba kwa ajili ya wanafunzi, umesema mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamandurubosheteria mandala baba, wewe ndio uliyesema Bwana katika neno lako, usimshike, mshike sana elimu, mshike sana elimu, usimwache aende zake. Hata wale Bwana ambao wanasoma lakini hawana hamu, hawana kiu, hawana shauku, wamechoka na shule, naomba Mungu ainue tena, wasaidie tena Bwana. Hata wale ambao Bwana yamkini walianza lakini wakaacha njiani, naomba Mungu amshe tena, kwa sababu umesema mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba Bwana kwa ajili yao, maana hata kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego waliingia katika shule wakafundishwa miaka 3 elimu ya Kaldayo ili watumike katika jumba la ufalme. Najua Bwana kila anayesoma unamwandaa kwa ajili ya makusudi yako ya baadaye. Naomba Bwana hilo alijue, hata kama hajajua leo, lakini Roho wako Mtakatifu amhimize, Roho wako Mtakatifu amsaidie kila mwanafunzi walika na nafasi yake ya shule na nafasi yake ya ngazi ya masomo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamandoroboshitiria mandala baba erakapa ya mandoroboshatara baba. Ninawaleta wafanyakazi wote Bwana walioajiriwa na waliojiajiri kwenye makampuni na kwenye taasisi na kwenye mawizara. E Bwana, ninaomba Bwana kwa ajili ya wakurugenzi wanaotumikia cheo cha ukurugenzi, kwa ajili ya makatibu wakuu, kwa ajili ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ninaomba Bwana kwa ajili yao, kwa ajili ya makamishna, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa ajili ya watu wote Bwana ambao wanafanya kazi kwa mikono yao, wanaitumikia taifa hili la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na waleta mbele zako e Bwana, wape ubunifu na uchapakazi, wape ubunifu na uchapakazi, wakisiwa wavivu kazini kwao, watimize majukumu ya Bwana, maana umesema asiyefanya kazi na asile. Ninaomba Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, umesema na alaniwa afanye kazi kwa uregevu. Ninaomba Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, Bwana wafanyakazi wa taifa la Tanzania, wasaidie Bwana wafanyakazi, wape riziki zao Bwana za kila siku. Yule atakaye asubuhi akaenda kazini kwake asirudi mikono mitupu nyumbani kwake, lakini mfanikishe e Bwana, mjaze Bwana na fedha, mjaze Bwana na hazina yako kwa damu ya mwana kondoo. Rekamandurubushatarababa, wafanyakazi wa eneo tofauti tofauti na idara tofauti tofauti, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba Bwana kwa ajili yao, ninaomba Bwana kwa ajili yao, kwa damu ya mwana kondoo. Rekamandurubusheteria mandara baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rekamandurubushatara, wafanyakazi Bwana katika taifa la Tanzania, wakaijenge nchi, wakajenge uchumi wa taifa la Tanzania, wakajenge uchumi, wasaidie Bwana walipa kodi kwa Damu ya mwanakondoo nawaleta Bwana, walipa kodi wote TRA Bwana, wasaidie Bwana, wakawe waaminifu katika kulipa kodi zao kwa ajili ya maendeleo ya taifa, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya uchumi uliostawi, kwa damu ya mwanakondoo. Rikamanduro boshitiria mandara baba baba, Bwana tamalaki, Bwana tamalaki, rimahanduro boshitiria mandara baba, Bwana tamalaki, tamalaki Bwana wa mabwana, tamalaki Bwana wa mabwana, mfalme uzima, rikamanduro boshitiria mandara baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, ninawaleta Bwana wafanyakazi wote, Bwana wabariki kwa juhudi zao na kazi za mikono yao, wabariki Bwana, wabariki Bwana. Wasiokuwa na maeneo ya kununua kama viwanja au nyumba, naomba Bwana wasaidie Bwana, wafanikishe e Bwana, wafanikishe e Bwana kwa damu ya mwanakondoo, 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 wafanikishe e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Wasio watu wanakimbiza upepo alafu hawageni au kupata kitu chochote, wasaidie Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Mungu wewe unabariki kazi za mikono ya watu, unabariki Bwana kazi za mikono ya watu. Ninaomba wabariki Bwana, wabariki Bwana walio waaminifu Bwana kutoa zaka, walio waaminifu kutoa zaka Bwana. Mungu umesema mheshimu Bwana kwa mapato yako na malimbuko yako, na ghala zako atazijaza. Ninaomba Bwana kwa walio waaminifu wanaokutolea zaka, e Bwana, wakumbuke e Bwana, wabariki e Bwana. Umesema lete zaka kamili katika nyumba yangu, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana, mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwajazia baraka hata mkose mahala pa kuweka. Mungu naomba angalia uaminifu wao wanaotoa zaka, wanaotoa fungu la kumi kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapa ya mandorobo irakamandorobo shatarababa rekapa ya mandorobo shitiria mandarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo rekapa ya mandorobo shatarababa, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba Mungu akumbuke, naomba Mungu akumbuke, wafungulie madirisha ya mbinguni kama ulivyosema, mkemee alaye kama ulivyosema, ukamfanye kuwa tunu katika mataifa, ukamfanye kuwa chombo cha thamani katikati ya vyombo vingi, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamandorobo shitiria mandarababa, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamandorobo shatarababa. Umesema Bwana aliye mwaminifu kwa mambo yaliyo madogo utamfanya mwaminifu kwa mambo yaliyo makubwa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Reporabashandaramandurubo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamandorobo shatarababa erakapa ya mandorobo shatarababa. Ninawaleta Bwana wafanyakazi wote Bwana, angalia Bwana shughuli wanazofanya, angalia Bwana wajibu wao wanaowajibika kwa damu ya mwana-kondoo, wape ubunifu zaidi e Bwana. Eramandorobo shitiria mandarababa erakapa ya mandorobo shitiria mandorobo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rikamandorobo shitiria mandarababa, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rikamandorobo shitiria mandaria mama mama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo. Rikamandorobo erakapa ya mandorobo shatarababa erakamandorobo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikamandorobo shitiria mandarababa, ninaleta Bwana, naleta Bwana kazi za mikono yao katika jina la Yesu, zibariki Bwana, zibariki Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamandorobo shitiria mandarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naleta Bwana rasilimali zote za Tanzania kwa damu ya mwana-kondoo, zikatumiwa na Watanzania, rasilimali za Watanzania zikatumiwa na Watanzania wenyewe kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaleta Bwana rasilimali uoto wa asili, rikamandorobo shatara, madini ni uoto wa asili, rikamandorobo shatara, bahari ni uoto wa asili, maziwa ni uoto wa asili. Ninaleta Bwana mbele zako e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo, vikatumiwe kwa haki, vikatumiwe kwa uaminifu, kwa damu ya mwana-kondoo viwafaidie Watanzania, vifaidie Watanzania, Watanzania katika makabila yote, Watanzania katika lugha zote, Watanzania katika mikoa yote, Watanzania katika wilaya zote, katika tarafa zote na kata zote. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e ramandorobo shatarababa, na uleta uchumi wa Tanzania, na uleta uchumi wa Tanzania, na uleta uchumi wa Tanzania, uchumi wa Tanzania e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba kwa ajili ya wakulima e Bwana, wanaolima mazao, wakulima wakubwa, wakulima Wadogo wadogo, ninaomba Bwana kwa ajili yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wasaidie Bwana wajue majira, wasaidie Bwana wafanye kazi zao kwa uweredi, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wakipanda wavune, wakipanda wavune Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba Bwana rimandorobo shatarababa, katika jina la Yesu, kwa ajili ya wakulima, wakulima wa Tanzania, wakulima wa Tanzania, ninaomba Bwana kwa ajili ya agriculture ya Tanzania, wakulima na wafugaji, wakulima na wafugaji Bwana, kwa damu ya mwanakondoo naomba kwa ajili yao wakulima na wafugaji Bwana, ramandorobo shatarababa, wanaofuga mifugo mbalimbali, wanaofuga kuku, wanaofuga nguruwe, wanaofuga ng'ombe, wanaofuga mbuzi, wanaofuga ng'ombe, wanaofuga wanyama wote Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, wengine wa biashara ramandorobo shandarababa, kuza uchumi Bwana, kuza soko, kuza soko lao, kuza soko lao Bwana, wafanye kapaya mama, wakulima Bwana, tazama wanalima lakini mbegu zao, lakini mazao yao hawana pa kuwauza. Wafungulie mlango Bwana wapate soko, wafungulie Bwana wapate soko, wampate mnunuzi ambaye hata walalia. Wakulima wa korosho katika jina la Yesu, wakulima wa ufuta, wakulima wa alizeti, wakulima wa mahindi, rikapayamandaramashumburuma, wakulima wa mpunga, wakulima wa mihogo, rikamandorobo shatarababa, wakulima wa maharagwe, wa njugu mawe, rikamandorobo shitiriamandorobaba, wakulima wa kila namna, wa nyanya, wa vitunguu, wa bamia, rikamandorobo shandarababa, na waleta Bwana wakulima wote katika mikono yako e Bwana, wape mvua kwa wakati katika jina la Yesu. Kuza mazao yao, linda mazao yao yasiwe na wadudu kwa damu ya mwana kondoo, rikamandorobo shandarababa. Hata na wale Bwana wa kilimo cha umwagiliaji, ninaomba Bwana kwa ajili yao, wafugaji wote Bwana, wakubwa kwa wadogo, rikamandorobo shatarababa, ninaomba kwa ajili yao e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, rikamandorobo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, rikamandorobo shatarababa, rikamandorobo shatarababa, erakapa ya mandorobo. Ninakusihi Bwana kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Bwana kwa rehema zako, ninakusihi Bwana kwa huruma zako, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, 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 rikamandorobo shatarababa. Inua kilimo cha Tanzania, inua kilimo cha Tanzania, kiwe kilimo cha kisasa, kiwe kilimo chenye manufaa na tija kwa damu ya mwana kondoo. Inua kilimo Bwana, inua Bwana, inua Bwana, remandorobo shandarababa, katika jina la Yesu. Maana kuna mataifa yametajirika na uchumi umekuwa kwa sababu ya kilimo, rikamandorobo shababa, kilimo cha matunda, remandorobo shatarababa, erakamandorobo shababa. Yaangalia mashamba yale Bwana ambayo wamepanda matunda mbalimbali, rikamandorobo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Inua uchumi wa Tanzania, ni maombi yangu Bwana, inua uchumi wa Tanzania, inua uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja, inua uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja, Bwana. Eramandorobo shama mama, wako wa Tanzania ambayo Bwana maisha yamekuwa ya shida, hata mlo wao ni mmoja kwa siku. Naomba Bwana, naomba Bwana, ile laana ambayo imekaa katika mikono yao, katika mikoa yao, katika nchi zao, katika familia zao, kabila zao, kwa damu ya mwanakondoo, ile laana, ile laana ikaondoke, ile laana ikaondoke, ile laana ikaondoke, iliyofanyisha ufukara na ukame katika maeneo yao, kwa damu ya mwanakondoo, hata waishi maisha ya kimaskini, waishi maisha ya uhitaji. Ninakusihi Bwana kwa damu ya mwanakondoo, rikamandoroboshatarababa, rikamandoroboshandarababa, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, rikamandoroboshababa. Inua uchumi Bwana wa Mtanzania mmoja mmoja, inua uchumi Bwana, inua uchumi Bwana, akawe na uchumi unaojitosheleza kwa damu ya mwanakondoo, ramandoroboshandarababa. Maana asilimia kubwa Bwana ya Tanzania wanaishi kinyume, wanaishi chini ya kiwango, wanaishi chini ya kiwango kwa damu ya mwanakondoo. Wengine wanakufa na magonjwa kwa sababu hawana pesa za kwenda hospitali, hawana pesa za kula vyakula ambavyo vinakidhi mahitaji ya miili yao. Ninaomba Bwana kwa damu ya mwanakondoo, rimandoroboshandarababa, eriamakamandoroboshatarababa. Wewe Mungu umesema katika neno lako, tulikuomba utajibu, tulikuomba utasikia. Ninakuomba Bwana kwa ajili yao, kwa damu ya mwanakondoo, kwa ajili ya uchumi wa Tanzania, Mtanzania mmoja mmoja, ninaomba Bwana kwa ajili yao na jamaa moja moja na kaya yake moja moja, na ikamandoroboshenderia mandara baba, wakumbuke Bwana, tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana nchi ya Tanzania, umaskini ukang'oke na kuondoka katika mipaka ya Tanzania, umaskini ukaondolewe. Ninatubu Bwana kuomba msamaha, Ikiwa umaskini umekuja na kukaa kwetu kwa sababu za kisheria, kwa sababu za kisheria tumetenda yasiyofaa sisi au baba zetu wameua au wametenda na kudhulumu, hatimaye umaskini umekaa katika maisha yetu. Ninakuja mbele zako Bwana ikiomba rehema, ninaomba msamaha Bwana, ikiwa tuliua, ikiwa tulidhulumu, ikiwa tulipiga, ikiwa tulinyang'anya, e Bwana, na laana imeanguka juu yetu, kama ambavyo Sauli aliua Wagibeoni na laana ikaingia katika nchi, mvua haikunyesha miaka 3. Wakati wa Daudi haikunyesha miaka 3 mvua, hivyo chakula kikosekana. Kama vile Bwana, tazama, wana wa Israeli, Ahabu akawaongoza wakamwacha Mungu wa Israeli, wakaanza kuabudu miungu na mastoreshi, na ndipo Mungu ulipokasirishwa na tendo hilo na jambo hilo, ndipo kamuinua mtumishi wako Elia Mtishbi mgeni wa Gileadi, akalani nchi, akasema hakutakuwa na umande wala mvua haitanyesha muda wa miaka 3, ila kwa neno lake Bwana ulikuwa unakomesha uovu, ilikuwa ni laana katika taifa. Bwana, ninaomba yamkini umaskini wetu unahusiana na mambo yaliyotendwa na baba zetu au watawala waliotutangulia au waasisi wetu wa chama au waasisi wetu wa taifa. Ninaomba Bwana kwa damu ya mwanakondoo, rehema na msamaha Bwana, kwa damu ya mwanakondoo waliofanya saumu Bwana, wakayaweka haya yote yaliyo maovu, wakaleta uovu huu katika taifa, katika kizazi hiki, katika maisha haya, katika watu hawa. Ninaomba rehema na msamaha Bwana, ninaomba rehema na msamaha Bwana, ninaomba rehema na msamaha Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ile laana ya kuishi maisha ya shida, ile laana ya kula kwa shida, kuna watu walitamka maneno yao wakasema Tanzania tutakula chakula cha shida na maji ya shida. Ninaomba e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo. Yesu alitolewa kama sadaka ya kafara kwa ajili ya fidia ya dhambi, kwa ajili ya fidia ya dhambi. Damu ya Yesu isimame kama fidia, damu ya Yesu isimame kama fidia ya mambo machafu, mambo maovu, mambo yasiyostaha, mambo yasiyofaa ambayo tumetenda sisi na baba zetu. Kwa damu ya Yesu Kristo ikasimame kama fidia. Damu ya mwanakondoo, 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 damu ya mwanakondoo. Remandurubushatarababa erakapa ya mandurubushaba. Ikiwa Bwana nyumba moja moja kwa damu ya mwanakondoo, umesema Bwana kwenye kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 9 na mstari wa 10, ukamnunulia Mungu watu wa kila tabia, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, ukawafanya kwa ufalme na makuhani. Katika jina la Yesu umenunua Bwana, umetununua Bwana, umenunua kabila za watu, umenunua jamaa za watu, umenunua lugha za watu, umenunua Yesu, umenunua Yesu, umenunua taifa za watu, umetununua Bwana, ukatufanya kuwa ufalme, ukatufanya kuwa watawala, ukatufanya kuwa watumishi wa Bwana, ukatufanya kuwa watumishi wa Bwana. Umetununua Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Nami nakuja mbele zako Bwana nikiyaleta makabila zaidi ya 129 ya Tanzania, na yaleta makabila ya Tanzania yote zaidi ya 129 ya Tanzania kwa damu ya mwanakondoo, na waleta Wakinga kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kiongozi wa Wakinga kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya miungu ya Wakinga kwa damu ya mwanakondoo, ibada za Wakinga, taratibu na tamaduni za Wakinga kwa damu ya mwanakondoo. Naleta kabila hilo mbele zako Bwana, Wakinga kwa damu ya mwanakondoo, na waleta Bwana Wachaga kwa damu ya mwanakondoo, Mungu wa Kichaga rekamandoroboshatarababa, mila za Kichaga roho naleta mbele zako Bwana, na walioanza Uchaga kwa damu ya mwanakondoo, uovu ulio katikati ya Wachaga kwa damu ya mwanakondoo ambao umeharibu taifa. Bwana simama Bwana kwa damu ya mwanakondoo rikamandoroboshatarababa. Ninawaleta Wapare kwa damu ya mwanakondoo rikamandoroboshataraba, Mungu wa Kipare rikamandoroboshababa, tamaduni za Kipare kwa damu ya mwanakondoo, sheria za Kipare Bwana eramandoroboshataraba. Ninawaleta Wasukuma kwa damu ya mwanakondoo. Naomba Bwana kwa ajili ya Wasukuma takakandoroboshata, Mungu akisukuma kwa damu ya mwanakondoo, ibada za Kisukuma ambazo zimefanyika katika miungu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na mila za Wasukuma ambazo Bwana zimelifanya taifa lifike kama lilipofika, zimesababisha laana katikati ya wanadamu kwa damu ya mwanakondoo rekamandoroboshatarababa erakamandoroboshandarababa. Angalia Bwana, angalia Bwana, ninawaleta Bwana wa Wakapoya mandoroboshaba wahaya rikapoya mandoroboshata, miungu ya kihaya ambayo imeshikilia taifa hili kwa damu ya mwanakondoo, ibada na sheria zote ambazo zimefanyika katika kabila hilo na ibada zote Bwana ambazo zimefanyika ambazo hazijaja kwako wala hazikuhusu wewe, lakini zimeatamiwa na Mungu wa dunia hii kwa damu ya mwanakondoo. Rekamandoroboshatarababa, katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, Wazalamo e Bwana na waleta mbele zako Mungu wa Kizalamo kwa damu na kondoo. Rikamandurubu rikapayamandaramandurubu rikamawandimbo rakamandorobosha, na waleta mbele zako Bwana Mungu wa Kindimbo rikamandorobosha na mila za Kindimbo rikamandoroboshaba na taratibu zao kwa damu ya mwanakondoo rikamandoroboshatarababa, na waleta Wasambaa kwa damu ya mwanakondoo, na waleta Wazigua rikamandoroboshatara, na waleta Wambugu kwa damu ya mwanakondoo, na leta rimandoroboshatarababa, ninawaleta mbele zako e Bwana, na waleta Bwana mbele zako rekamandoroboshatara na mila zao na miungu yao na tamaduni zao e Bwana kwa damu ya mwanakondoo eramandoroboshatara mama, na waleta Wabondei e Bwana rikamandoroboshandara mama rikapoya mandorobosheteria mandara mama, katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai rikamandorobosheteria mandorobo erakapaya mandoroboshataraba erakamandoroboshandara mama, na waleta wa Makua e Bwana rikamandorobosheteria mandara baba, katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai eramandoroboshandara mama, na waleta Wapogoro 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 rikamandoroboshandara mama, na waleta Wamasai wa Meru rikamando wa Arusha wa Iraki, na waleta mbele zako e Bwana na taratibu za miungu yao na tamaduni zao ambazo wamezifanya kinyume na mapenzi yako e Bwana, na nchi ikaingia katika hali ya ukiwa, nchi ikaingia katika hali ya uhitaji kwa damu ya mwanakondoo rikamandorobo rimahandere mandorobo shatarababa. Naomba kwa ajili ya Wapemba kwa damu ya mwanakondoo rikamandorobo shaba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai rikamandorobo shatarababa. Naomba kwa ajili ya Wazanzibari rikamandorobo sheteria mandorobo shatarababa kwa damu ya mwanakondoo irakapa ya mandorobo shatarababa kwa damu ya mwanakondoo remahatarabatonomondoro baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai rikamandorobo sheteria mandarababa eramandara naomba kwa ajili ya Wamanyema rikamandorobo sheteria mandorobo. Bwana angalia, Bwana angalia, Bwana angalia makabila yetu, Bwana angalia makabila zaidi ya 129 ya Tanzania. Angalia Bwana desturi zao, angalia Bwana mila zao, angalia Bwana tamaduni zao, angalia Bwana mambo wanayoyafanya, angalia Bwana, angalia Bwana ramandorobo takasa Bwana. Umesema umemnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa kamandorobo sheteria mandara mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, waangalie Wabena e Bwana, waangalie Bwana rikapo ya mandorobo shatarababa, katika jina la Yesu waangalie Wakinga remahandorobo shatarababa erakamandorobo sheteria mandara mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, waangalie Wanyilamba e Bwana, waangalie Wanyilamba rikamandorobo shandara na tamaduni zao eramandorobo shababa na mila zao kwa damu ya kondoo rikamandorobo shatarababa rikamandorobo sheteria mandara mama kwa damu ya mwana kondoo rikapaya mandorobo rikamandaraba sutorobo shinia mandara baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba Bwana tembea katika makabila yetu, maana umesema umeyanunua, umeyanunua kwa damu yako Yesu, umeyanunua kwa damu yako Yesu, ukawafanya kuwa ufalme, ukawafanya kuwa watawala katika jina la Yesu. Ikiwa mlango wa kabila umezuia baraka za watu kutokea kwenye ile kabila, katika jina la Yesu, yaliyotendeka ndani ya makabila hayo, yaliyofanyika ndani ya makabila hayo, uuaji uliofanyika ndani ya makabila hayo, kwa damu ya mwanakondoo rikamandorobo baba, Wahehe Bwana waleta mbele zako kwa damu ya mwanakondoo rikamandorobo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai rikamandorobo sheteria mandara baba rikapaya mandorobo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo. Wazanaki rikapoya mandorobo shata, Wakuria rekamandorobo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo. Wajita rikamandorobo shatarababa, na waleta mbele zako e Bwana kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo rikamandorobo shatarababa eralamandorobo shatarababa rikamandorobo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Waha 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 rikamandorobo shatarababa, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo rikamandorobo sheteria mandara mama irakamandorobo shatarababa rikapoya mandorobo shatarababa. Wewe ni Mungu Uliyejaa huruma, wewe ni Mungu uliyejaa rehema, wewe ni Mungu uliyejaa uzima, wewe ni Mungu uliyejaa baraka, wewe ni Mungu uliyejaa amani. Rikapaya mandurubu shandara mama wasandawe rikamanduru shandara wasafwa rikamanduru shapa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mimina mafuta, mimina mafuta juu yao, mimina mafuta juu yao e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamanduru shatara baba, yatakase makabila hayo kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamanduru baba wa Makonde, rikamana baba wa Machinga, rikamanduru baba wa Ndonde, rikamanduru shatara baba, na waleta mbele zako e Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamanduru shaba baba, rikamangoni, rikamanduru baba, rakamanduru kamana tumbuka, rikamanduru makama mama mahia, rakamanduru shama mama makwe, rikamanduru shatara mama matengo, rikamanduru makama mama matumbi, rikamanduru mama mama mpoto, rikamanduru mokomo shatara baba, na waleta mbele zako kina Mpoto kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamanduru shatara baba, na waleta na mila zao kwa damu ya mwana-kondoo, na tamaduni zao na miungu yao kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamanduru rakapa ya manderia manduru rikapora manderia manduru shatara baba kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamanduru rakamanduru na mashekeli ya mandara baba wakina Daso rikamana waleta mbele zako Bwana, wakina Msuya rikamanduru shatara baba, na waleta mbele zako Katavi rikamakwavi rikamanduru shatara baba rakamanda mama Sadara rikamanduru na mama rimanduru sangu irokomondaro mama mama rikamana makama mama Konoyongo rikamanduru na waleta mbele zako e Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamanduru shaba yao rikamanduru shataraba rakamandara mama pangwa rikamanduru kwa na waleta mbele zako Bwana vidunda rikapaya manduru shataraba. Bwana pita kwenye makabila hayo, pita kwenye makabila hayo Bwana, pita kwenye makabila hayo Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Ikiwa kuna laana katikati yao zikaondolewe kwa damu na kondoo, ikiwa kuna adhabu katikati yao e Bwana zikaondolewe kwa damu ya mwana-kondoo. Pita Bwana katika jina la Yesu kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamandorobo rakapaya mandara baba rikamantongwe rikamana mama jiji rikapaya manama rungu rikamandorobo shatara baba bembe rikamandorobo shatara baba pimbwe rikamandorobo shatara baba rungwa rikamandorobo shatara mama eramanama shamana mama eramandorobo shababenda rikamandorobo baba wanda rikapaya mandorobo shaba rikamandorobo mbwigwe rikapaya mandaba iswanzwi rikamandorobo shaba irakapa ilamba rikamandorobo rangi rikamandorobo baba ware rikamandorobo baba wanyaturu rikamando. Pita e Bwana, pita e Bwana, litakase taifa letu la Tanzania kwa damu ya mwana-kondoo. Umesema ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na wakuhani. Rikama inua watumishi wako Tanzania, amsha Bwana, uamsha utokee Tanzania, uamsha utokee Tanzania, na amuru miungu ya kimila iliyokamata mioyo ya watu wasimwabudu Jehova wa kweli, na ivunje hiyo miungu katika jina la Yesu. Iliyopewa pombe, mingine imepewa pombe rikamanduru shaba, imepewa sadaka za damu, mingine imepewa ibada za wafu, mingine imepewa ibada za ngoma, mingine imepewa kuchezwa kwa ngoma. Raka ukeketaji rikamanduru shatara baba. Ni maombi yangu Bwana jioni ya leo, ni maombi Bwana yangu jioni ya leo, ni maombi yangu Bwana siku ya leo, kwa damu ya mwana-kondoo, komboa e Bwana, komboa Tanzania yetu, komboa Tanzania yetu, likomboe taifa letu, komboa taifa letu e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Rikamanduru shatara baba irakapa ya manduru shiti ya mandara baba rikamanduru shamanda baba rikamanduru makama mama rikamanduru shama mama kwanza na rikamanduru rekapa ya manduru shababa wa barabaiti rikamanduru shatara baba, komboa e Bwana, komboa e Bwana, akike rikamanduru sonjo rikamanduru kuria rikamanduru kumoshakaba zanaki rikamanduru shaba kambwa rikamanduru ikoma rikamanduru kumoshaba baba rikamando jite rikamanduru shaba. Okoa Bwana, okoa Bwana, okoa Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Okoa Jehova, okoa mfalme, okoa Bwana wa mabwana, okoa Alfa na Omega, okoa Alfa na Omega, ni Alfa na Omega. Mianzo yote limekukuta wewe, maana wewe ungalipo kabla makabila hayajaanza ulikuwepo, kabla mataifa hayajaanza ulikuwepo, kabla ya familia hazijaanza ulikuwepo, kabla ya koo hazijaanza ulikuwepo, kabla ya lugha hazijaanza ulikuwepo. Wewe ni Alfa na Omega na sitakuacha. Wewe ni mwanzo na mwisho.
Mandoroboshatarababa. Ukamwambia Yohana usilie, maana tazama nalikuwa nimekufa na sasa ni hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Lolakapaya mandoroboshataba, funguo za mauti na kuzimu. Rikamandoroboshatarababa, nami natembea katika upako wa mamlaka yako kwa damu ya mwanakondoo. Natembea katika upako wa mamlaka yako kwa damu ya mwanakondoo. Ninatembea katika Tanzania yote na mikoa yake na wilaya zake kwa damu ya mwanakondoo, na kaya zake na nyumba zake na familia zake na koo zake na familia zake kwa damu ya mwanakondoo. Ninatembea Tanzania katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Miungu yote Tanzania, miungu yote katika ardhi ya Tanzania, na wanyang'anya Tanzania miungu yote walioikamata ardhi ya Tanzania, ninawanyang'anya kwa damu ya mwanakondoo, na wanyang'anya rasilimali za Tanzania, na wanyang'anya wote wa asili wa Tanzania, na wanyang'anya kwa damu ya kondoo madini ya Tanzania, na wanyang'anya mafuta wa Tanzania, na wanyang'anya mbuga za wanyama za Tanzania, na wanyang'anya resources zote wa Tanzania kwa damu ya mwanakondoo. Rika mandorobo, ninawanyang'anya uchumi wa Tanzania, hamtaukalia kwa damu ya kondoo, hamtaushikilia kwa damu ya mwanakondoo. Umesema Bwana, wewe ndiye Mungu tupae nguvu za kupata utajiri. Achilia nguvu kwa watu wako, achilia nguvu kwa Watanzania wanaolicha jina lako na kutafuta uso wako na kukuhofu usiku na mchana. Ninaomba Bwana wakumbuke kwa damu ya mwanakondoo, wakumbuke e Bwana, watazame e Bwana, wasaidie e Bwana, wapiganie e Bwana, washindie e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rikamandurubo rikamandaramandurubo shataraba rikapayamandurubo rikamandaramandurubo shatarababa, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ni Mungu na zaidi yako hapana mwingine aliyetukuka kama wewe, aliye mwenye nguvu kama wewe. Tunaliazimisha jina lako na kulitukuza kwa damu ya mwanakondoo. Achilia uvuli wako Bwana Tanzania, achilia uvuli wako Tanzania. Wateze kapashandurubo, waatamia wanaume na wanawake, waatamie kwa nguvu ya uchumi, waatamie kwa nguvu ya utajiri, waatamie kwa nguvu ya uchumi, kwa damu ya mwanakondoo. Wanaoyafanya kwa mikono yake Bwana, naomba Bwana yakastawi kwa damu ya kondoo anayetumia haki na kutenda haki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu mstawishe kwa damu ya kondoo, mstawishe kwa damu ya mwanakondoo, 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 mstawishe kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandorobo, rikapa ya mandorobo shite ya mandara baba, rakapa ya mandorobo, rikapa ya mandorobo shite ya mandara baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Asante Bwana kwa sababu ya fadhili zako, asante Bwana kwa sababu ya uaminifu wako, asante Bwana kwa sababu ya ukuu wako, asante Bwana kwa ajili ya uzima, asante Bwana kwa ajili ya amani, asante Bwana kwa ajili ya amani ya Tanzania, asante Bwana kwa ajili ya uchumi wa Tanzania, asante Bwana kwa ajili ya baraka ya Tanzania. Naliamsha kanisa la Tanzania sasa e Bwana, naliamsha kanisa la Tanzania sasa e Bwana, na waamsha watumishi wa Bwana wa Tanzania kwa jina la Yesu, wajoli wako, wainjilisti, mitume, manabii, walimu, wachungaji Bwana, waamshe tena sasa Bwana, amsha watumishi wako wakasimame katika kweli, wakaisimamie kweli, wakaiongoze kweli, wakatende sawa sana mapenzi yako kwa damu ya mwanakondoo. Watumishi wako wanaolicha jina lako e Bwana, wakumbuke e Bwana katika jina la Yesu, katika majira haya wafanikishe e Bwana, achilia upenyo, achia ustawi wa kanisa, achia ustawi wa kanisa, kanisa la Tanzania likastawi, likastawi sasa kwa damu ya mwanakondoo. Ustawi wa kanisa la Tanzania, ustawi wa kanisa la Tanzania, wafanikishe Bwana kanisa la Tanzania, watajirishe Bwana kanisa la Tanzania, wafanikishe Bwana, wainue Bwana kiuchumi, wainue Bwana katika hali zote, wainue Bwana katika majira yote, katika mazingira yote e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Rakapa ya mandorobo shataraba, naliombea kanisa la Tanzania, naliombea kanisa la Tanzania, naliombea kanisa la Tanzania likastawi, kanisa la Tanzania likastawi, kanisa la Tanzania likastawi, kanisa la Tanzania likastawi katika jina la Yesu Kristo e Bwana. Rabo shandiri ya mandorobo shataraba, ustawi ukatokee, ustawi ukatokee, ustawi ukatokee wa kanisa kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba Bwana rakapa, achilia akili ya ubunifu, achia akili ya ubunifu, achia akili ya maarifa, achia maarifa, achia maarifa, achia maarifa Bwana kwa kanisa la Tanzania, achilia maarifa, achilia nguvu, achilia Bwana, achilia nafaka zote, achia baraka zako, achia ushindi wako, wazidishe e Bwana, watajirishe e Bwana, wafanikishe e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandurubo, rirakapa ya mandurubo, rikamandurubo shatarababa, rakapa ya mandurubo shatarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo wafanikishe e Bwana, fanikisha kanisa la Tanzania, liinue kanisa la Tanzania, liheshimishe kanisa la Tanzania, lipe ushindi kanisa la Tanzania, liweke mahala pa juu kanisa la Tanzania, liimarishe kanisa la Tanzania na watumishi wake na waumini wake kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandurubo shababa, uchumi wao katika jina la Yesu.
Ukauimarishe e Bwana, ukauimarishe e Bwana. Magonjwa ya kila namna, dhiki za kila namna, taabu za kila namna, kurudi nyuma kwa kila namna, kusitajwe katika taifa la Tanzania kwa damu ya mwanakondoo. Umesema Bwana kwa katika jina lako, katika jina lako kwamba hakuna jambo gumu la kushinda we Bwana, maana kila atakayelitia jina lako ataokolewa, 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 wakaokolewe Bwana, wakaokolewe familia za Watanzania, wakaokolewe Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya toba, roho ya maombi, roho ya utakatifu, roho ya kumcha Bwana, roho ya uweza, roho ya nguvu, roho ya maarifa iwe juu yao katika jina la Yesu, iwe juu yao katika jina la Yesu, iwe juu yao katika jina la Yesu. Rikamandorobo shatarababa irakapa ya mandorobo rikapa ya mandorobo shataraba. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandorobo shataraba. Hebu tuombe kwa ajili ya ibada ya kesho, tuombe kwa ajili ya ibada ya kesho. Mungu akajidhihirishe, Mungu akajifunue, Mungu akaonekane, akaguse maisha yetu, akabadilishe hali za uchumi wetu kwa damu ya mwanakondoo. Tutakapopokea neno ambalo litakuwa ufunguo wa maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu naileta ibada ya siku ya kesho kwa damu ya mwanakondoo. Naileta ibada ya Jumapili siku ya kesho kwa damu ya mwanakondoo. Nafungua malango ya asubuhi katika jina la Yesu kwa ajili ya watakatifu wako e Bwana, na baraka zako e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, na mguso wako e Bwana. Naileta siku hiyo ya Jumapili nikiitakasa mbele zako e Bwana. Natakasa malango ya asubuhi, natakasa malango ya mchana, natakasa malango ya jioni e Bwana. Angalia, angalia Bwana kutenda sawasawa, angalia Bwana ukafanikishe, angalia Bwana ukabariki, angalia Bwana ukafungue mipaka iliyofungwa watu wasije kanisani katika jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu aliye hai, umesema Bwana katika neno lako hakuna mtu aweze kuja kwa Baba isipokuwa amevutwa na Baba. Nami naomba e Bwana, naomba e Bwana kwa ajili ya siku ya kesho, ibada ya kesho ikajae nguvu zako, ikajae uwepo wako e Bwana. Kipindi cha maombi ya asubuhi, naomba Bwana kwa ajili ya kipindi cha sifa na kuabudu, naomba Bwana katika jina la Yesu kwa ajili ya neno kuu, naomba Bwana kwa damu ya mwanakondoo uwepo wako, malaika wakao wengi, malaika wakaongezeke, wale malaika ambao walikuwepo Jumapili iliyopita wakaongezeke zaidi, wakaongezeke zaidi Jumapili hii kwa damu ya mwanakondoo, ili kazi ikafanyike kiurahisi, ili utukufu ukajae mahali hapa, nguvu zako zikajae mahali hapa, ukuu wako ukajae mahali hapa, kwa damu ya mwanakondoo, mguso wako ukajae mahali hapa, na kuwahudumia watu wako, na kuwatetea watu wako, na kuwasaidia watu wako, na kuwapigania watu wako Bwana. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Umesema ombeni nanyi mtapewa, nasi tunaomba e Bwana, tunaomba Bwana kwa ajili ya ibada ya Jumapili, tunaomba Bwana kwa ajili ya siku ya kesho ya Jumapili tarehe 25 e Bwana, achilia ujumbe utakaoleta mabadiliko, achilia ujumbe utakaogusa na kufungua maisha yetu, achilia ujumbe utakaoleta hamasa katika mioyo ya watu walio wengi kwa damu ya mwanakondoo. Sema nasi, zungumza nasi kwa damu ya mwanakondoo Bwana, ukaonekane rakapa, wingu lako likashuke, wingu lako likashuke, wingu likashuke, likatuatamie, likatuatamie, likatuatamie katika hali zote, katika mazingira yote, katika namna zote, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandorobo rakapa ya mandaraba rekapashataraba rekamandurubo shatarababa rekamandurubo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya kila mtu atakayehudhuria siku ya kesho. Naomba Bwana atakapoingia na kukalia kiti hicho e Bwana, na kukaa katika anga hili e Bwana, maisha yake yakabadilishwe, asibaki kama jinsi alivyoingia, asibaki kama jinsi alivyokuja, lakini maisha yake yakapokea badiliko, akapokea nguvu, akapokea nguvu, akapokea hekima, akapokea hekima, akapokea maarifa, kupokea maarifa kwa damu ya mwanakondoo. Irakapa ya mandurubo shataraba, katika jina la Yesu Kristo. Irakapa ya mandurubo, irakapa ya mandurubo shatarababa, ekamandurubo shatarababa, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikamandurubo shatarababa, tunakurudishia sifa na utukufu e Bwana, tukiamini kwamba umetenda yaliyo makubwa, umetenda yaliyo ya ajabu, umetenda yaliyo matukuka, umetenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Ni fadhili zako na wema wako peke yako Bwana umetusaidia. Asante Bwana, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Asante Bwana kwa ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Rikaposhatarabasha. Pigie Bwana Yesu makofi.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili,
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Naomba ushike sadaka yako tumtolee Bwana. Naomba ushike sadaka yako tumtolee Bwana Yesu. Mbinguni kuna wenye uhai,
Nye uhai wanne wanaomwimbia Mungu.
mbinguni
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Mungu.
wakisema,
Wastahili wewe Bwana,
wakisema.
wastahili wewe Bwana, kisema wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Baba, katika jina la Yesu nabariki sadaka hii ya mchungaji Mwamchungu. Naomba anapokutolea maisha yake yafunguke, mtimizie haki na haja ya moyo wake katika jina la Yesu, amen.
Wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Amani, naomba wabariki. Asante kwa ajili ya Jumamosi ya leo. Tunakuamini Bwana kwa ajili ya siku ya kesho ya Jumapili. Tupe nguvu, tuimarishe katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya utukufu wako ulioachiliwa siku ya Jumapili ambao utabadilisha maisha ya kila mmoja. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu, amen.